Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anwani ya hutuba yetu ya leo tutazungumzia au kichwa cha habari kinasema at-tariqu al-muwassal ila rahmatillahi ta'ala, njia ambazo zitakufikisha ukapata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio itakuwa anwani ya hutuba yetu ya leo. Naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kunikufuata amri zake na kuacha makatazo aliyotukataza. Rehma za Mwenyezi Mungu ni nyingi na tunazihitaji tuzipate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa zipo njia ambazo ukizifanya ama ukazifuata utapata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo katika hutuba yetu tutatazama rehma tatu au njia tatu za kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye Allah amejipambanua katika Qur'ani katika Suratul An'am aya 54, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejipambanua katika nafsi yake kwamba yeye ni mwenye huruma. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana huruma kwa waja wake, ana huruma zaidi ya mtu yoyote, zaidi ya viumbe vyovyote. Sasa kama ana huruma, ni wajibu wetu sisi kuzitumia au kuzipata huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake akisema, inna Allaha khalaqa ar-rahma, Mwenyezi Mungu ameumba huruma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba huruma. Yauma khalaqaha mi'ata rahma, pindi alipokuwa akiziumba huruma aliumba huruma 100. Fa amsaka 99 rahma, Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukua huruma 99. Kaumba huruma 100 na akachukua huruma 99, akazichukua mwenyewe akazibeba akazivaa katika dhati yake. Wa arsala fi khalqihi kullihim rahmatan wahida, lakini akawapa viumbe vyote vilivyomo duniani huruma moja tu wagawane. Huruma 99 za kwake mwenyewe, huruma moja amewapa viumbe vyote, binadamu, majini na wanyama waliopo, wakapewa huruma moja wakagawana. Kwa hiyo ikiwa mzazi ana huruma kwa mwanaye, kagawana sehemu ya huruma moja na viumbe vingine. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua huruma 99. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, falau ya'lamu al-kafiru bikulli alladhi 'inda Allahi min ar-rahma, lau kama mpingaji kafiri ambaye anakataa uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapinga amri za Mwenyezi Mungu, ametoka katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau kama angefahamu huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizonazo, lam yayas min aljanna, asingeweza kukata tamaa, asingokata tamaa na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nini? Lau kama mtu angejua Mwenyezi Mungu alipokuwa na huruma, angefanya haraka kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuomba msamaha, na Mwenyezi Mungu anamsamehe. Mwenyezi Mungu anasamehe kila dhambi utakayoifanya, imma ile itakayokuwa na sharti, ikitimizwa sharti zake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe na anakuhurumia, tena anakupa na ofa kabisa. Atabadilisha mabaya uliyoyafanya kuwa mema, maana yake ataingia katika mzani wa mema yako. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba huruma 199 akachukua mwenyewe. Ndipo Mtume anasema lau kama angelifahamu kafiri huruma alizonazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asingelikata tamaa na huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asingelikata tamaa na kupata pepo ya Mwenyezi Mungu, angeipata. Maana yake angefanya haraka, angerudi. Kuna yule ambaye anapinga, anaacha dini, akaacha mafundisho ya Mwenyezi Mungu, basi arudi afanye haraka ili apate huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, walau ya'lamu almuslimu bikulli alladhi 'inda Allahi min al'adhabi, lau kama Muislamu angefahamu adhabu alizokuwa nazo Mwenyezi Mungu, adhabu alizonazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lam ya'man minan nari, asingojipa imani, asingojiaminisha na moto. Hii ni kinyume chake. Lau kama Muislamu angefahamu adhabu za Mwenyezi Mungu zilivyo, akaoneshwa, akaziona, asingojiaminisha kwamba mimi naenda peponi tu, hamna shida, kwamba basi kwani pepo umeomba wewe, pepo kwamba Mwenyezi Mungu atanipa tu, mimi nitakwenda peponi. Asingelijiaminisha hata siku moja, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ana huruma, lakini mkali wa kuadhibu. Adhabu anazo nyingi na huruma zake ni nyingi. Tena huruma zake zinazidi adhabu yake, kwa maana kwa waja wake ambao wataamua kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu, hapana shaka Mwenyezi Mungu anaonea huruma na anawapeleka katika janna, anawapa pepo yake ambayo ndio tumeikusudia. At-tariqu al-muwassal ila rahmatillahi ta'ala, njia ambazo tutazifanya au tutakazozipita kupata huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo hotuba yetu ya leo, na tumesema tutatazama njia tatu. Njia ya kwanza, al-imani. Imani. Muislamu anatakiwa uwe na imani. Kila mmoja anaamini Mwenyezi Mungu yupo, lakini je, anaitumiaje imani yake? Imani ambayo itaambatana na nguzo sita za imani: al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadar khairihi wa sharrihi. Kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, hakuna anayeabudiwa isipokuwa yeye peke yake. Uamini hivyo, na kuamini kwako kuendane na matendo yako, si kinyume chake, kwamba unaamini Mwenyezi Mungu mmoja na yeye ndo anayeabudiwa, lakini wewe mwenyewe mshirikina, unafanya shirki. Utakaopata madhara yoyote au mtihani Mwenyezi Mungu akakutahini, haukubali kwamba huu mtihani unatoka kwa Mola wetu, kwamba hii ni shari inatoka kwa Mwenyezi Mungu na kwangu ni mtihani. Unatakiwa ukubali, uamini Mwenyezi Mungu mmoja, uamini malaika wa Mwenyezi Mungu wapo, uamini vitabu vya Mwenyezi Mungu vyote, lakini kitabu ambacho ni mwongozo kwako ni Qur'ani kwa sasa. Vitabu vyote tunaviamini, lakini kinachotuongoza ni Qur'ani. Lakini uamini kwamba siku ya mwisho ipo, utakuja kuhesabiwa, utalipwa mema unayoyafanya na utalipwa mabaya unayoyafanya. Lau kama utayafahamu hivyo kwenye matendo yako, kila siku utajitathmini, utaangalia mazuri uliyoyafanya na mabaya, alafu utaona yapi mazuri na yapi mabaya. Kwa ubaya wa bahati, watu wengi hatuna hilo. Unaenda kulala hali ya kuwa hujui kwamba umefanya yapi mazuri yaliyomridhisha Mwenyezi Mungu na yapi yanamchukiza. Hali ya kuwa kama itaondoka roho yako, utaondoka hali ya kuwa hujui. Utaenda kukutana na daftari lako, utalishangaa, kumbe kuna mambo uliyadharau kwa sababu ulikuwa huyafikirii kwamba hili ni dhambi na hili ni dhambi na hili ni kosa. Leo ajali zinatokea barabarani, mtu anaondoka anaaga, anamwaga mtoto wake, anaaga familia yake, anakwenda kwamba nitafika ninakokwenda, na bila shaka, na wala haamini kwamba safari hii inawezekana nikafika ama nisifike. Mwenyezi Mungu ghafla anachukua roho yako, unaondoka bila kuumwa. Kwani kuna mtu anadhania kwamba atakuja kufanya ibada au kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa sababu atakuwa anaumwa akajua ndio taarifa ya kifo chake? Hapana, utakufa hali ya kuwa bila kuumwa, inawezekana ukaondoka kwa sababu mauti huwa inakuja, unakuja kwa ghafla. Jambo la pili, kufanya mema. Natakiwa afanye mema, kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Imani unayo, tekeleza mema ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyakimbia mabaya ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza. Na la mwisho katika hotuba yetu ambayo ni njia za kuweza kutufikisha kwenye huruma ya Mwenyezi Mungu ni kuomba msamaha, kufanya istighfar, kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusamehe. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Jathia aya 30, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa amma alladhina amanu, ama yule ambaye ameamini, ana imani sawa sawa, akamwamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihati, na akafanya matendo mema, fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmatihi, Mwenyezi Mungu atawaingiza katika rehema zake. Wataingizwa katika rehema kwa kuamini na kutenda mema. Ukiamini ukatenda mema, utaingizwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaenda moja kwa moja kwenye huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika huwa alfawzu almubin, na huo ndio kufuzu kuliko kuwa kwa wasiwasi, kwa maana kwa umefuzu, umefaulu katika maisha yako. Haujafaulu kama hujaingia kwenye rehema, kwenye huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia Mwenyezi Mungu akasema tena katika sura An-Naml aya 46, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun, lau kama mtamuomba msamaha Mwenyezi Mungu mkafanya Hapana shaka utaingia katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin wa antum muqinuna bil ijaba. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niusie nafsi yangu tena na kukuhusieni katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nako ni kufuata amri zake na kuacha makatazo aliyotukataza. Hotuba yetu ni njia ya kutufikisha katika huruma za Mwenyezi Mungu. Angalia njia tatu. Ya kwanza tumeiona ni imani, ya pili kufanya mambo mazuri, na ya tatu kufanya istighfar. Kwa kukamilisha hotuba yangu, tuangalie huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi yake kwetu, alafu namna gani sisi tunaweza kulipa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja ajitafakari. Kuna maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika hadithi al-Quds. Lau kama maneno haya angeyasema mwanadamu, tungesema anasikitika na kulalamika kwa wale kwa viumbe vyake ambavyo ameweza kuviumba, lakini kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu, anatusikitikia sisi kwa ujinga tulionao na yale ambayo tunamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukipima au ukaangalia na yale ambayo Mwenyezi Mungu anatufanyia sisi. Katika hadithi al-Qudusi, yaqulu Allah Ta'ala fi hadithi al-Qudusi, Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi al-Qudusi, inni wal jinnu wal insu fi naba'in 'azim. Wallahi, hakika yangu mimi, kwa maana hakika ya Mwenyezi Mungu na majini na binadamu, kuna habari kubwa sana. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, mimi na majini na binadamu tuna habari kubwa, kuna jambo zito ndani yetu. Lipi hilo? Hadithi yenyewe ni ndefu, tutaichukua sehemu ya mashahidi ya hotuba yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, akhluqu wa ya'budu ghairi, mimi ndio niliyomuumba mwanadamu lakini anamwabudu asiyekuwa mimi. Akhluqu wa ya'budu ghairi, nimemuumba mimi anamwabudu asiyekuwa mimi. Mimi ndio niliyomuumba lakini ibada zake nampa mwingine. Kwani ibada ni nini? Ibada nakubaliana watu wa tauhid kwamba ni jina linalokusanya kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia kutokana na maneno au na vitendo. Maneno yako anayopenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia ni ibada. Ukiyasema tu umefanya ibada, unaandikiwa thawabu. Vitendo vyako ambavyo anavipenda Mwenyezi Mungu na kuviridhia, umefanya ibada. Ukivitenda tu unaandikiwa thawabu kwa ibada uliyoifanya. Na kinyume chake hivyo hivyo, ili uandikiwe dhambi ni yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anayachukia, ima kwa maneno yako au kwa matendo yako. Ukiyasema Mwenyezi Mungu anayachukia, utakuwa umefanya dhambi, ama ukiyatenda pia utakuwa umefanya dhambi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akhluqu wa ya'budu ghairi, nilioumba ni mimi lakini wanamwabudu asiyekuwa mimi. Maana yake yako ibada unatakiwa umfanyie Mwenyezi Mungu, unamfanyia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndio inaingia shirki. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, wa arzuqu wa yashkuru siwaya, mimi ndio nawapa riziki wanamshukuru mwingine. Kuna watu anaanza biashara yake, akifikisha tu pesa zimeongezeka kwenye biashara, anaambiwa biashara hiyo huwezi kuiendesha hiyo biashara mpaka umtafute mganga. Anatoka hapo enda kumtafuta mchawi amsaidie, ampe dawa ili aweze kuendesha biashara yake. Alafu anafanya hija kila mwisho wa mwaka, anaenda kumtembelea mganga wake, anampelekea pesa, anaenda kumshukuru kwamba mambo saizi mazuri. Hivyo hivyo mtu anaanza kazi, anakuja msikitini, anaomba kazi, kapata, anaanza kazi yake, anapandisha cheo, anaona kwa cheo hiki lazima atafanyiwa husda, hapa ndalogwa tu, acha niende kwa mganga. Anakwenda kwa mganga kwenda kutafuta dawa ili aweze kumsaidia cheo chake kibaki katika kazi yake. Mwisho wa siku anakwenda kumshukuru mganga, nashukuru mambo saizi safi, na pale hakuna anayenichukia bwana. Wewe mganga ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akakufundisha unaacha Uislamu. Ziko adhkari za asubuhi na jioni, ni adhkari ambazo zinamlinda mtu. Adhkari za asubuhi na jioni, adhkari za kutoka nyumbani kwako, adhkari za kurudi nyumbani kwako, dua hizi zinakulinda, ndio uganga wenyewe huo. Sasa wewe unashinda kuzisoma mwenyewe nenda kwa mganga. Kwa bahati mbaya inawezekana ukamtafuta na mganga mwenyewe ikawa ni Muislamu lakini mganga, alafu akakuandikia dhikri hizo hizo akupa wewe ubebe uende ukatie kwenye ofisi yako. Unafanya shirki, unakwenda kumshukuru asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyakuwa riziki anakupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akaendelea kumalizia akasema, khairi ila alibadi nazilun, na washushia waja wangu khairi kila siku.
Washarruhum ilayya sa'idun, lakini wao wananipa shari tu. Mimi nawashushia kheri, wao wananipandishia shari. Unaamka umepata afya, kheri, unatumia afya yako unaenda kufanya maasi. Umeamka umepata riziki, ni kheri, unatumia riziki ya Mwenyezi Mungu aliyokupa, pesa yako na uwezo wako kwa ajili ya kwenda kufanya maasi. Hata Mwenyezi Mungu anatushangaa, khairi ila al-ibadi nazilun wa sharruhum ilayya sa'idun, mimi nawapa kheri zangu lakini wao wananipa shari. Kheri nawateremshia kila leo, wanatoka wakiona kheri wanaipata. Kama hujui wewe nenda kaone kheri ya afya, au Mwenyezi Mungu neema aliyokupa ya afya, nenda katazama wagonjwa, ndio utajua kama wewe una neema kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini afya yako unaitumia vibaya. Hicho kipato ulichonacho unakiona kidogo, kawatazama watu ambao hawana kipato kama chako. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo haya ya kheri tulionayo anasema, mtazame aliyekuwa chini yako, mtu ambaye umemzidi kipato, mtazame hivyo, utakumbuka neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuneemesha wewe. Kawatazame hao, utajua kama wewe umeneemeshwa, Allah amekupa, na mtu mwingine hana kama wewe. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, tahayyabu ilayhim bi ni'mati, najipendekeza kwa waja wangu mimi kwa kuwapa neema zangu. Atahayabu ilayhim bi ni'mati, najipendekeza kwa waja wangu kuwapa neema zangu, nawapa wote, makafiri, waumini, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wote anawapa, anatupa neema. Wa ana al-ghani anhum, na mimi ni tajiri kuliko wao. Mwenyezi Mungu anasema yeye ni tajiri kuliko sisi. Watabaghadhuna ilayya bil maasi, lakini cha ajabu wanachonilipa wananibugudhi kwa kufanya maasi. Anajipendekeza kutupa neema, lakini sisi tunambugudhi, tunafanya maasi. Neema ngapi anazotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuna bwana mmoja alikuwa analalamika, sasa mimi sina neema. Anamwambia ndugu yake katika salafu saleh, anaambia ndugu yake, mimi sina neema, sina mali, sina nini, sina watoto wengi, sina chochote, mimi neema sina. Akasema wewe neema unayo. Neema nayo vipi? Akasema vipi lao kama akija mtu aseme akupe milioni 1 mkono wako, umpe kiganja cha mkono? Akasema haiwezekani. Hata akisema ananipa mabilioni ya pesa siwezi. Je, jicho? Akasema siwezi. Sikio siwezi, mguu siwezi. Na kama huwezi, una viungo vingapi? Una mali ngapi katika neema uliokuwa nayo kwenye viungo vyako? Wewe una neema kubwa katika viungo ulivyo navyo. Hizo ni neema Mwenyezi Mungu amekupa akakuneemesha, mwingine hivyo hana, na wewe huwezi kuuza neema hiyo, huwezi kuuza. Sasa Mwenyezi Mungu anajipendekeza kwetu, atahayabu ilayhim bi ni'mati, najipendekeza kwa waja wangu kwa kuwapa neema zangu, na washushia, ninawapa neema. Wa ana al-ghaniyu anhum, lakini ni tajiri kuliko wao, wanategemea kwangu mimi. Watabaghadhuna ilayya bil maasi wa humul fuqara'u ilayya, lakini wananibugudhi kufanya maasi aliyakuwa wao ni mafakiri sana kwangu. Siku moja tu nikiamua neema zake zitaondoka, siku moja nikiamua mali zake zitaondoka, afya yake itaondoka, uhai wake utaondoka, chochote alichonacho kitaondoka. Na nikiamua ataondoka mwenyewe, vyote ataviacha, ataviacha vyote. Jicho unaotazamia wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala akichukua pumzi yake na roho aliyokuwekea katika mwili wako haliwezi kufumbua tena, sikio halisikii tena. Hali ya kuwa jicho litakuwa liko wazi lakini halioni, sikio liko wazi halisikii, huwezi kuvitumia tena, Allah kaondoa. Tunajidaia nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa lipi mpaka unajidai ndugu yangu? Haya maneno ni mazito, yanaogopesha kwa mtu ambaye ana akili. Yaani Mwenyezi Mungu katuumba sisi bila kuomba chochote, kwamba naomba utuumbe, katuumba mwenyewe kwa hiari yake, katuleta duniani, katuwekea neema zote, vyote vilivyomo tulivyo navyo tumevikuta duniani. Alafu anasikitika kwetu tena, nimewapa neema, nimewapa hiki, alafu hakuna wanachokifanya. Hakuna wanachofanya, wananilipa mabaya. Ni sawa sawa na wewe kama nao tu mtoto wako kwa unamhudumia, unamfanyia, alafu akulipa mabaya. Iko siku unaweza ukadondosha hata chozi kwa mwanao kwamba vyote ninavyokufanyia bado unanilipa vibaya tu. Hata mfanyakazi wako pia unaweza kuwa unamheshimu, lakini ikawa yeye hakuheshimu, anakulipa vibaya tu, unachomtuma hafanyi, utajisikiaje? Sasa haya ni Mwenyezi Mungu aliyotuumba mwenyewe, katuleta sisi, katuleta hapa yeye mwenyewe, na ametaka tumwabudu tu, hakuna chochote, na kumwabudu kwa faida yetu sisi wenyewe, wala si kwa faida yake. Ndio maana akasema tukipata kuzitaka rehema zake, basi tumwamini Mwenyezi Mungu, tufanye mema na tufanye istighfar, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa makosa tuliyofanya, Mwenyezi Mungu atatusamehe. Allahumma taqabbal minna innaka.